Guys, hope mko salama. I'm good. We thank God everything is okay. Mambo inaendelea vizuri kama kawaida. Ni Doreen. So remember to like. Yani wacha tuniseme do the necessary. Kuna kulike, kuna kushare, kuna comment, kuna kufanya nini? Kusubscribe kama wewe ni mgeni. So guys, mi vitu zingine nasikia nicheke, sijui nasikia nifanye nini cause Senior Dave, hii mission ya Senior Dave inakaa drama, inakaa kipindi, inakaa movie, inakaa comedy. Unaweza cheka, kuna part ya kulia, kuna part ya kusmile, kuna part ya kutoa machozi, ya kuhuzunisha, but zote zinafanyika kwa wakati mmoja. Anyway guys, huyo ni Bravo. Nataka niwaulize, huyo ni Bravo alikuwa mtume jana? Huyo ni Bravo mlikuwa mnasema uwawe. Do not judge. Hata kitabu ya Judges ni Judges ni yenye nasema do not judge, nawe utahukumiwa. Usihukumu ili nawe usije ukahukumiwa. Watu walikuwa wanasema uwawe afanyiwe nini? You can you imagine? Sasa mwenye alikuwa anawatesa ndiye anatumika kama nini? Kama chombo cha kuokoa wengine. Bravo. Kwa nini hawajatumia DCI Fred? Si ati Fred haizi tumika. Fred ni venye ako security, upande wa security, si ndio? Anyway, kwa wale walikuwa wanasema tuwe Bravo, tufanyie nini Bravo? Mmeamini kwa Mungu kuna raha. Na Mwenyezi Mungu alikuja kwa ajili ya watenda dhambi, hakukuja kwa wale wazuri. Maana kama angekuja kwa ajili ya wazuri, basi sisi wote hatungekuwepo. Maana sisi wote ni watenda dhambi, tunafanya makosa but na njia tofauti. Bravo amekuwa akifanya makosa, tumekuwa tukifanya makosa. That's why kila siku tukiomba tunajiitishia msamaha. Kwa nini? Sisi ni watenda dhambi wote. Alafu Mungu ni yule wa kusamehe. Mateso yote Bravo amepitishia watoto wa watu, mambo yote Bravo amefanya. Kama Mungu angekuwa na wivu ama angekuwa ule huwa asamei, basi angemtumia roho wake, Roho Mtakatifu. Basi Roho Mtakatifu angeshuka kwa Bravo. Na hata Bravo mwenyewe it's like haelewi, hajiamini. Hata I think ataenda coach hiyo part aulize, do you think I was the one who was talking? Akae chini ajiulize kunafanya aje, cause hata nyinyi mliona wakati aliamka inakaa ni drama, mnafanya nini hapo, sijui nini nini. Dave the same. But anyway, Dave tunamuelewa. Na guys, hii kitu imekuwa tricky kidogo. Kuna watu wanajiuliza maswali, but unajua ni kwa nini iko hivyo? I think wametumia Bravo maybe ndio some of you, cause some of you wengine wamekuwa wakidoubt Bravo, wanasema Bravo hajaokolewa, Bravo bado, Bravo nini nini. Do you think ameokolewa bado? Mungu ametumia Bravo ndio mjue ameokoka na yuko tayari kusave wengine. Yes. Kwa wale mlikuwa mna doubt, mnasema oh Bravo sijui nini nini. Mmeona kumaanisha wanatembea kimoja, wanaongea lugha moja. Yes, Roho Mtakatifu anakuanga na umoja. Palipo na ama wacha niseme hivi, imani yako iko juu, Roho Mtakatifu huwa anashuka kwa mtu ambaye imani yake iko chini. That's why unaona Bravo alitumika na mapepo haraka cause wanajua imani yake iko juu. Na mjue Paulo katika Biblia Paulo alikuwa mtume na jina ambayo amempatia ni ya utumishi. Na that's why unaona hata wakati tu amepewa jina Paulo ndio Mwenyezi Mungu ameanza kumtumia. So guys, kuna watu wanajiuliza maswali, kitu itakuwaje? Mmeona hata na hii akili yenye nani ako naye Freddy wakiwa na Dave wafiche, maana Kasongo akiiona kutakuwa kugumu kidogo. Can you imagine wameanza kukidnapiana wenyewe na wenyewe, alafu sasa magaidi. Magaidi ni wajinga. They are just after money, alafu wafungukangi akili. Mnajua ni kwa nini hata hao magaidi wanashikwa? Wakati Babu the so called Mavingumu, wakati alihepa, alienda kuambia hao magaidi bado kumeharibika, ni kubaya. Lakini juu magaidi wako na tamaa ya pesa, ndio maana wameshikwa. Unajua magaidi wanafanya ugaidi, wanachinja watu, wanauza bangi, wanafanya nini. So hata kama walikuwa wamepewa onyo na ule mganga, bado wanauzanga bangi kidogo kidogo, wanauza sigara, wanauza nini. Sasa hata mtu akiwasimamisha awaambie kuna kakazi, oh leo kuna ni, wanaita aje? Kichele. Kichele ndio pesa. Kuna kichele mahali, kuna bangi ama wanaita mangwai. Bangi wanaita aje? Wanaita mangwai ama ni nini? Iko na majina mengi, hata sitaki kuiongelelea. So wakisikia kuna bangi mahali na wanataka pesa, hata kama wamepewa onyo hawatasikia. Since wanatumia bangi, wanatumia nini, madawa za kulevya, they are just after money. Hawatafuata ile sauti ambayo waliambiwa ya kwanza, msijaribu, msidhubutu. Sasa niwaulize, Mbona wasimamishwe tu na watu alafu wanasimama na wenyewe wanajua tu vizuri Bravo alishikwa, wanajua Bravo alishikwa na wameambiwa, wanasimamishwa eti Bravo amekidnap nani, DCI Fred, na wanasimama. Anyway, wacha niseme hivi in short, since tunaamini Mungu, Mungu ndiye anawachanganya, na once anawachanganya akili nafikiria tu pesa, na hiyo pesa ndio inafanya wengi wanashikwa, wengi wataanguka, wengi watapotea na wachache watakombolewa. Wale wako na imani watakombolewa. So guys, mi hata sina neno lingine cause nikijaribu kuimagine hiyo ni Bravo, mpaka nasema yenyewe kuna Mungu na Mungu mwenyewe, Mungu ni wa wivu, Mungu kwa wivu, God of jealousy. He's a jealous God. Anakuanga tu na wivu kama unaabudu shetani, lakini kama unamwabudu katika roho na kweli, huwa anakukumbatia, anakusamehe na anakukubali na anakurudisha kwa kondoo wake. Huyo ni Mungu. Sasa huyo ni Bravo alikubaliwa. That's why unaona hata watu wengine wanauza hai, huyo ni Bravo. Sasa Bravo hata kama anaendelea hivyo, nimeona huko kwa mamake mambo si mzuri. Juu hata mimi mamake kuna venye simuelewi, maana kwa Senior Dave aliongea mambo tofauti na akiwa kwa Wambo ameongea mambo tofauti. Mara sijui pesa zenye alichangiwa vitu nini, mara sijui landlord amekujia, mara kuna mambo na loan, mara sijui kuna mambo na mtoto. Hii maneno imekuwa ngumu kidogo. I don't know kama Wambo atawezana na hii maneno ama atarudisha huko kwa Senior Dave. Cause I think Dave aliwacha iende huko kwa Wambo cause unajua yako busy. Wanatafuta nani? Charles na Ibrahim. Baby mama, stand up. Wanatafuta Ibrahim na wanatafuta Charles. Sasa huyu mama Bravo ni mtu mwenye anataka usaidizi na usaidizi yake wacha ingoje ngoje kidogo. At least tuokoe Bravo, tuokoe Charles. Hizi madrama zote zenye unaona wanajifanya ati wako kidnapped ya kuingia kwa msitu nini nini, hizi zote mateso wanapitia ni kwa sababu ya Charles. Can you imagine hawa watu wamekuwa wakiishi msitu, wataokolewa wakifanana aje? Charles atakuwa anafanana aje kwanza? Unajua ni miezi kama miwili. Aya, Ibrahim naye na hiyo kimwili hiki sahihi sinajua kumepungua haki. Jua watu unajua wakuli. Anyway, ni sawa wanakula but hawakuli vizuri. Na kitu inawaweka huko ni madawa. Hata mlisikia Bravo akisema kitu inawaweka ni madawa. So msipochunga hizo madawa zinaweza waharibikia, labda wakuwe zombies. Sasa ndio kitu inatupea stress. But anyway guys, mimi hata siko stressed because imani yangu iko juu. I know they are going to be rescued very soon. Hata kama hiyo mission ni ngumu, mlisikia Bravo akisema that mission ni ngumu. Freddy anaweza poteza maisha, anaweza poteza kazi, they are risky, siku nzuri, anything inaweza happen. Kichwa ngumu ya Dave waeke kando, alafu wafuate sauti ya Mungu na wajiweke katika maombi na ufuate njia inayofaa. Because the mission, mission si rahisi venye. Sasa mimi naweza sema hivi, kwa watu ambao mnasema babu auawe, babu auawe, mko na imani? Huyo ni Bravo mlikuwa mnasema auawe. Mko na imani babu ataokolewa? Mko na imani atapona? Babu atakuwa sawa, imagine. Ni nyinyi muamini ataokolewa. Babu ataokolewa very soon. Na akiokolewa, watu wamekataa, wamesema watatoa dhabihu, ni sawa. Mwenye hatatoa dhabihu ni sawa. Kwa wale watatoa dhabihu, babu akiokolewa ni sawa. Na kama haitahitajika dhabihu, but babu anahitaji dhabihu kubwa kushinda hata ya Bravo. Hiyo mkae mkijua. Na kuna kazi hapa, dhabihu loading ya Ibrahim, ya Charles, ya Bravo bado haijafika. Aya, babu inafaa okolewe, inafaa tolewe dhabihu. Kuna cameraman ule alikuwa wa Charles. Hey, a lot is happening. Hii mission kuisha maybe mpaka next year. Because huu mwezi unaelekea kuisha. Next month iko almost kuisha. Alafu sasa tunaingia Januari. Can you imagine? So hii mission bado iko. Tunaweza vuka nayo mwaka. Ama kama itawezekana wakipatikana very soon, before by December hapo 20s itakuwa imeisha. God willing, si ndio? Thank you so much guys for watching. Remember to like. Pigeni tu like alafu muende. Thank you so much. Bye.